Naam, ni Mshike Mshike Viwanjani, siku, muda na wakati mwingine ambao tunakutana kuweza kuangalia yale ambayo yanajiri katika ulimwengu wa michezo hapa nyumbani Tanzania pamoja na kwingineko ulimwenguni. Patrick Nyembera ni jina langu. Studio leo hii kuna wachambuzi Rashid Hamis pamoja naye Jesse Mukami. Karibuni sana.
Asante sana mzee.
Bana, shukran.
Naona mnaendeleza kile kitu ambacho wazungu wanasema no tie after 8.
Ni Friday.
Maisha ya kizungu kidogo. Unaiachia ndani ya gari alafu unaendelea na mengineyo. Rashid, karibu.
Yes.
Sijaonana nawe muda mrefu sana hasa katika uchambuzi.
Yeah.
Jesse,
Kweli bro. Nakubali. Muda mrefu, yes.
unajua unakubali? Maana naweza nikasema Rashid Seif, kumbe ni Rashid Hamis. Jesse, karibu sana.
Asante sana mzee.
Naam, leo tuna mambo mawili makubwa. Kama ambavyo tumezungumza mwanzoni na tumeweza kupromote ni kwamba tutaizungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara tukiangazia timu ya Lipuli Wanapaluhengo kutoka pale Iringa. Ambacho tunakiangalia kwa Lipuli ni kile ambacho tumekuwa tukiviangalia kwa wiki nzima kwa vilabu vingine kuelekea kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia leo hii waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametoa kauli. Kama unakumbukumbu, jana tulizungumzia kauli ya rais, lakini sio wa bodi ya ligi, akaja akasema watahitaji kama siku mbili hivi ili kuweza kukaa na wizara husika, wizara ya afya, na kufikia jinsi gani watakavyoweza kuendesha ligi. Lakini leo kuna jibu. Kwa hiyo tutaenda na mambo haya kwa nyakati tofauti. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuanze na nani sasa? Tuanze na Paluhengo.
Itafaa zaidi, itafaa zaidi.
Unataka tuanze na takwimu kwanza? Maana unataka kuiongelea timu, unataka kuangalia takwimu za pale ambapo ipo.
Sure.
Na wanakwambia hakuna kitu, tunasema nini?
Sasa tuangalie
Stats don't lie. Wanasema takwimu hazidanganyi.
kwanza ligi kama inarudi kwa mechi zilizobaki. Tuangalie kwanza mechi zilizobaki kwa timu ya Lipuli kwa hivi sasa.
Zilizobaki
Zinaweza zikawaweka wapi? Kwa sababu nasema kwamba wakiingia uwanjani kwa mechi hizi. Tunaangalia mechi za Lipuli zilizobaki, wana mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo Singida United, wana mchezo dhidi ya Mbao, wana mchezo dhidi ya KMC, wana mchezo dhidi ya Azam FC, wana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, wana mchezo dhidi ya Yanga, wana mchezo dhidi ya Mwadui.
Away.
Sitaki maswali, kuna mengine tutaongea mbele. Yaani twende kwa michezo. Hii ndio michezo ambao wamebaki nayo. Na ukiangalia hapa unaweza kuona kwamba Lipuli kwa hii michezo iliandikwa hapa walikuwa na michezo ya nyumbani. Yaani ukiangalia ya nyumbani ambayo inawabeba nyumbani, inaweza ukaiona jinsi ilivyojiorodhesha hapo.
Ni mechi moja kati ya mechi ngumu sana kusema kweli. Ukiangalia mechi ya kwanza watacheza dhidi ya Polisi. Lakini haiwezi kuwa rahisi sana, unaelewa. Mechi 9, points ambazo wamezikusanya ni point 33 na wamebakiza na mechi 9. Maana yake 33 ukijumlisha na pointi 27 ambazo unaweza kusema hizi wanapata matokeo yote, maana yake watakuwa wana almost kama pointi 60 na kitu, sio?
60.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona bado wana kazi ya ziada, na this time around ligi mahala ambapo imekaa na idadi ya timu ambazo zinatakiwa zishuke daraja ni idadi kubwa sana, sio? Kwa hiyo itabidi wachange karata zao ili kuweza kuona ni kwa namna gani wananufaika na mechi ambazo zimesalia. Sina shaka na kikosi walichokuwa nacho Lipuli, lakini mashaka yangu, unajua katika dirisha dogo Lipuli walijaribu kufanya marekebisho, wakaingiza baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi limebadilika mara kadhaa.
Hapo hapo umenipa pazuri sana hapa, twende kwa sababu ili twende vizuri tuangalie takwimu kwamba mpaka sasa hivi kuna mabadiliko benchi la ufundi, kikosi kinachoanza na kikosi kinachomalizia kimebadilika. Kwa hiyo hebu tuangalie takwimu ambazo zinatuonyesha. Paulo Nonga yeye ndo ana goli 10, Darweshi Saliboko ana goli 8, Kenneth Masumbuko ana goli 3, David Kameta ana goli 2, Isaiah Ngoa yeye ana goli 2, Paul Yungu ana goli 2, Seif Karihe ana goli 2, David Mwasa ana goli 1, Shaban Ada ana goli 1, Frank Sekule ana goli 1.
Saliboko.
Jesse, kwa takwimu hizo 10 8 3 2 2 2 2 2 2 1 1 1 inakupa taswira gani?
Taswira kuna over dependence, eh? Wanasema kutegemea sana kwa wawili wa juu. Obviously ulikuwa utegemea kwamba ukute kila mtu ana magoli matano mangapi wengine. Kwa hiyo kutegemezi kwa strikers wao ambao ndo Paul Nonga na Saliboko, namba 9 na namba 10 wao.
Kwa hiyo at least tulikuwa tunategemea wao wawe wana magoli mengi zaidi ya wengine. That's normal, lakini distribution ya wale wengine ambao kama ni forwards, nani, Masumbuko si ni winger.
Paul Nonga na
Tofauti yake na nani, Kameta ni ndogo sana. Kameta ambaye ni fullback huyo, beki namba 2.
yeah.
Kwa hiyo okay, wamedistribute sawa, kuna mchango mzuri, la bado huoni wale forwards wengine, yani ukiacha wale wa juu namba 9 na namba 10, wale wa pembeni labda ambao ungetegemea ungekuwa wanachangia zaidi magoli. Kwa hiyo kuna tegemezi kubwa sana.
Sasa ngoja nikupe sasa hapo hapo umewaweka hapa, lakini tuangalie kitu kimoja.
Ehe.
Dakika za mtu kucheza zinaweza zikakupa taswira. Inawezekana Jesse wewe umecheza dakika nyingi ukafunga goli 8. Mimi nimecheza dakika chache nikafunga goli nyingi.
Ambao Tangalo kama
Tuangalie Tangalo, angalia muda aliocheza.
ambao ni ndio katika mid
Dakika 2432.
Dakika
2432, ambaye naye ni beki huyo.
David Mwasa.
2310.
Ehe.
Okay, tukitoka kwa David Mwasa tuangalie mwingine nani ambaye ana dakika nyingi. Hizi ni dakika nyingi, na maana karibia kila mechi wamecheza mechi ya ligi kuu.
Yeah.
Yeah. Na David Kameta ambaye naye again ni fullback.
David Kameta.
Almost Mwasa, Kameta wote ni Tangalo ni midfield ambaye katika mid ndio tegemezi wao yani.
Tangalo.
Paul Nonga mwenye goli 10.
Dakika 2087.
Na 87.
Kwa hiyo actually kuna level ya umuhimu inaonekana pia kwamba ni watu ambao kwa replace ni jambo gumu. Na Novatus
Novatus Lufunga.
Novatus Lufunga huyu.
Lufunga.
Huyu ni kiungo mkabaji, lakini pia wakati mwingine anacheza kama mkoba pale.
Central defender.
Yeah, si ni kama nini box to box hivi eh.
Yeah.
Kwa hiyo again umuhimu wa wachezaji huo unakuwa reflected mara nyingi kama akiwa haumii. Pia kwa unaweza kuona umuhimu na jinsi anavyojitunza ndio unaweza kuona zinavyokuwa divided, zinavyoonekana kwenye muda unaotumika uwanjani. Kwa hiyo again kwa takwimu tulizoziona za mwanzoni zile, Paul Nonga ulitegemea atakuwepo kwenye watu wanaocheza dakika nyingi.
Sasa kiangalia hicho kikosi chao ambacho kinapata nafasi mara kwa mara. Kikosi cha Lipuli ambacho kinakuwa kwenye nafasi ndio hiki hapa. Hao ndio wanapata namba za kudumu kutokea wamekuja kocha mpya.
Yeah. Douglas Munishi, Kameta, Pongalema, Mwangosi, Mwasa Lufunga, Mwinyi Ahmed, Fred Tangalo, Paul Nonga, Darwesh Saliboko, Kenneth Masumbuko.
Saliboko
Nafikiri ukiangalia hii list haina tofauti kubwa na ile takwimu ambayo tumetoka kuiona ya magoli.
Okay.
Ukitaka kujua nini ambacho kimetokea, ukifuatilia vizuri timu ya Lipuli kabla hawajafanya usajili huu ambao uliingia Januari, timu ilifungwa magoli machache zaidi kuliko namna ambavyo walikuja kujaribu kuja kufungwa, kwa sababu wamefunga kuanzia Januari mpaka ligi iliposimama wamefungwa magoli 20 na 18 na wamefunga magoli 10.
Yeah. Yeah. 18.
Kwa hiyo utaona goal difference ni 8. Kwa hiyo yes, kwa hiyo hapo moja kwa moja kama lawama zinapelekwa basi zinapelekwa kwenye defense.
hasi 8.
Na ukiangalia sehemu kubwa ya mabadiliko yamefanyika kwa Lipuli ni upande wa defense. Ukiangalia kuna Munishi, kuna kina Ngalema ambao walikuwa mkopo Namungo, wakina Mwangosi au ambao walikuwa Alliance, umeelewa?
Unajua kwa nini Rashidi yuko hapa? Rashidi ndio mtu wa takwimu. Takwimu zote anazo.
Naam.
Lakini sasa hebu twende katika ukweli, kwa sababu wakati mwingine tunaangalia wachezaji wakiwa ndani ya uwanja, lakini pia wapo watu ambao wamecheza sehemu kubwa ya kuweza kufanikisha timu labda iwepo hapo na kusaidia katika masuala kadhaa. Tuweze kuangalia yale ambayo pia kwa mkoa wa Iringa pale yanaangaliwa kwa macho gani kwa timu hii. Richard Kasesela yeye ni mkuu wa wilaya ya Iringa na ni mmoja kati ya watu ambao kufika kwake katika mkoa wa Iringa aliweza kupigania pamoja na polisi na watu wengine ili kuweza kuipandisha Lipuli daraja. Sasa haya yametokea sasa hivi na tumejua Mheshimiwa Rais amekwisha kuruhusu michezo irejee kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Richard Kasesela yeye ana maoni gani akiwa na mwenzetu Mpangala ambaye yuko pale mkoani Iringa?
Kwanza kabisa nishukuru na nipongeze Dr. John Pombe Magufuli kuonyesha nia na dalili za kuruhusu michezo, kwa sababu michezo ndio itakayotufanya sisi wote tuwe vizuri na korona isitusumbue tena. Sasa hivi tunavyotakiwa, kwanza timu zinatakiwa zianze kufanya mazoezi, lakini pia mechi zitakazochezwa tutazingatia sana sana uwepo wa gonjwa hili la korona. Kwa hiyo TV ndio zitakazotusaidia sana kuhamasisha watu na kuona na kuangalia michezo. Uhakika wa ubingwa kwa timu moja upo, lakini hawawezi kuingia wakasema wameshinda. Kama ilivyokuwa kule Uingereza, Liverpool ana uhakika wa kushinda, lakini hawezi kushinda kwa kutocheza mechi. Hilo la msingi. Lakini wananchi pia wafanye mazoezi.
Na mazoezi tufanye kwa uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu pia corona inaweza kaenea kwenye michezo, lakini scientifically inaonyesha kwamba ukifanya zaidi mazoezi unaondoa zaidi riski ya kuugua corona. Timu ya Lipuli imekuwa kiasi kikubwa sana inachangia uchumi wa Iringa, na niwahakikishie toka tumeanza 2017 hoteli nyingi zimepata fedha kutokana na timu geni kuja hapa. Sio tu hivyo, mapato mengi yamepatikana kutokana na bidhaa ndogo ndogo zinazouzwa wakati wa mechi, lakini pia mabadiliko ya wachezaji kununua na kuuzwa, lakini pia kuna watu wamepangisha nyumba zao ambazo timu hizi na wachezaji wamekaa. Kwa hiyo uchumi umenyanyuka kwa kiasi fulani kwa kuwepo kwa timu hii ya Lipuli kuingia katika Premier League. Sasa tunahangaika timu hii isishuke tena daraja. Dalili zinaonyesha kwamba wanasuasua, lakini waombe wachezaji wa Lipuli wajitokeze kwa nguvu zaidi ili wasisue, wapande wawe katika daraja zuri. Mchango wa wilaya toka awali, kwanza katika kupanda nimehangaika sana. Mimi nimekuta miaka 17 hapa timu haijapanda. Tukaanzisha mchakato kuwashirikisha watu wote, hatukuangalia itikadi, na nishukuru wakati huo hata jeshi la polisi lilishiriki, kila mtu alishiriki kuhakikisha timu inapanda. Na tumehangaika sasa kuhakikisha tumewaweka sawa. Sasa wana changamoto zao za uongozi, wana changamoto zao za udhamini. Mimi kazi yangu kubwa ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba pale wanapokwama mimi naingilia kati. Mpaka sasa tunatamani tuwaite tukae nao ili tuangalie wapi ambapo pamewazuia au pamekwama, ili mimi niweze kuingiza mkono wangu.
Naam, Richard Kasesela huyo mkuu wa wilaya ya Iringa mjini, mchezaji wa zamani wa mpira wa kikapu, bila shaka nafikiri na kikapu nacho atakiongelea. Jesse, tumemsikia Kasesela kile ambacho amekiongea, lakini kabla tuja discuss kile, naona simu iko hewani hapa ya coach wa timu ya Lipuli. Kwa hiyo tumsikilize basi yeye kutokana na hili ambalo limeongelewa kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Shukuru kiukweli kutoka ndani ya moyo, na ni mshukuru Mungu kuona bado anatupa uhai, sababu ni wengi wamekwisha ondoka. Tukitazama nchi za nje sana, Ulaya na wapi Afrika, tuzidi kumshukuru Mungu na tushukuru viongozi wa nchi zetu ambao bado wana imani iliyokuwa nzuri kwa sisi umma au sisi wananchi wao. Kutokana na swali lako ambalo umeniuliza, ningelisema sio Lipuli tu, ni timu zote zinachukua tahadhari kwanza ya magonjwa na tahadhari ya kusema tunarudi kwenye ligi, ni kipi ambacho tutakachokwenda kukiandaa. Kuandaa ni kutokana na gisi uongozi wa juu unavyoanza mpaka gisi utafikia chini kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa kwa sisi kama Lipuli bado tuna nafasi ya kusema tuingie sasa kwenye mashindano, tuliokuwa tuko nje turudi katika Tanzania kwenda kuandaa timu, na yale madogo madogo ambayo tutaweza kuyatengeneza tuyatengeneze, sababu najua au nafahamu ya kuwa muda watakaotoa hauwezi ukazidi wiki mbili, haitowezekana. Kwa hiyo ni ule makocha watakayekuwa wamejiandaa vizuri watafaulu, na makocha wale ambao watakuwa hawana ile experience yao, ile elimu ya kujua jinsi wataandaa huyu wakati ambao ulikuwa mgumu wa magonjwa au kusimamisha ligi, watafeli. Usishangae zile timu zilikuwa juu zikajikuta zimefeli. Ndilo ninazoweza kuweza kuzungumza kwa mimi kama technician wa kupitia upande wa Lipuli. Nizidi tu kuwashukuru viongozi wa Lipuli, wanajitahidi sawa na uwezo waliokuwa nao, wanajitahidi kidogo kidogo.
Naam, asante sana kocha kwa kuwa nasi, lakini kwa pamoja na hayo uliweza kuyazungumza yanaweza yatakuwa yameingia vizuri sana kwa wachambuzi. Sasa tumeweza kumsikia mkuu wa wilaya, tumemsikia kocha, lakini itakuwa vizuri sasa tumsikize mchezaji mmoja wapo. Unavyofahamu kwamba baada ya janga hili kutokea, wachezaji kila mtu alienda kwao ili kuweza kufanya kile ambacho kitaweza kufanyika wakati huo. Lakini kwa sasa basi tuongee na mmoja wa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu ingawa hawakuaminika kwamba wataweza kudumu katika timu hii. Huyu ni Seif Karihe ambaye sasa hivi yuko mapumzikoni au akijifua kule nyumbani Zanzibar. Seif, umesikia kile ambacho kinaendelea ndani ya Mshikemshike Viwanjani, na wewe umepokea vipi haya ambayo yanaendelea sasa hivi katika anga la michezo?
Kiukweli nasema tamko lilikuwa zuri, na sio hili la leo tu, toka Mheshimiwa Rais mwenyewe alivyoanza kutamka kwa mara ya kwanza, basi alitupa moyo kama wachezaji, na pia kama tulipata mshtuko kwamba tuweze kujiandaa vizuri ili tusije tukarudi kwenye timu alafu tukawa bado haiko performance vizuri. Na ukiangalia timu yetu Hatuko nafasi nzuri. Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba toka kauli ilipotoka ya Mheshimiwa Rais imekuja kama na mambo fulani ya kuweza kujipanga vizuri kidogo.
Naam. Wakati janga hili limetokea, nyinyi mlipewa program yoyote, kila mtu ambaye amerejea kwake, au wewe mwenyewe Seif kama Seif ulikuwa unafanya nini kujiweka sawa iwapo ligi itarejea kama ambavyo imerejea hivi sasa?
Mwalimu nakumbuka mimi hajatoa program kwa wachezaji wote, naona program haikuwapo kwamba mkiwa nyumbani mfanye hili, naona hilo halikuwepo. Ila binafsi yangu kama mchezaji, kwa sababu ile ni kazi yangu, lazima niwe na program muhimu ambayo yani inaweza kunifanya mimi nikirudi kwenye ligi ili niweze kuisaidia timu yangu na mwenyewe maisha yangu binafsi niweze kuendelea kwenye kazi yangu kwa salama na amani.
Na umezungumzia hali halisi ya Lipuli katika ligi, sehemu ambayo ipo, na mechi sasa hivi zimewekwa katika viwanja ambavyo vitakuwa zinachezwa mechi takriban 2 au 3 kwa siku, na mechi hizo zikiwa zinaonyeshwa. Na kwa hili wewe unalionaje kimtazamo, hasa kwa timu ambazo ziko chini na nyingine ziko zinategemea mechi zake za nyumbani ili ziweze kupata ushindi, kwa sababu zilipoteza mechi nyingi zikiwa nje ya viwanja vyao vya nyumbani?
Mimi kwa upande wangu mimi nilichukulia swala hili vizuri sana na nimefurahishwa sana na kauli yake, kwa sababu la kwanza la umuhimu, ukiangalia maradhi bado yapo yanaishikia kwamba hayapo na nguvu kama ile ya mwanzo. Alafu ukiangalia kwamba kiupande wa mpira kwangu mimi naona vizuri zaidi, kwa sababu mwenye uwezo ataweza kushinda. Lawama zile za kusema viwanja vya nyumbani inakuwa hivi au vya ugenini vile yatapungua yale. Kwa hiyo atakayejiandaa vizuri na kujipanga vizuri, ninaamini atapata matokeo, kwa sababu mpira utakuwa uko wazi.
Tukiangalia msimamo wa ligi, timu ambazo haziko salama ni nyingi sana, ukiondoa wale wanne ambao wale sita ambao wako katika nafasi nzuri za msimamo wa ligi mpaka hivi sasa. Kwa Lipuli hilo mnalichukulia vipi, na labda unadhani nini kinapaswa kifanyike ili muweze kubakia katika ligi?
Ni kitu kizuri, lakini kitu kikubwa mimi ninachofikiria mimi kweli timu haiko vizuri, ila kiupande wa viongozi ili wakae na wachezaji vizuri. Huu ni msimu ambao tunaanza kumalizia, alafu pia ukiangalia timu haiko pazuri, ila kuna maslahi hapa ya wachezaji ambao ya msingi ili ya kuweza kuwatimizia ili wakarudi kwenye morali, ili tukafanye kazi vizuri. Basi hivyo ni vitu vya kuviangalia sana na vitu ambavyo vya kujua sasa hivi ni programu gani ambayo tutafanya ili timu tufike. Na mimi wao wenyewe viongozi wanajua njia gani ambazo wakitimiza au wakifanya tutafika vizuri na timu yetu tutafika yale malengo, kwa sababu timu yetu sio mbaya, ila baadhi ya vitu tu vikiwekwa sawa, mimi naamini morali tu kwa wachezaji, kwa sababu hakuna wachezaji mbaya kwa Lipuli,
Ndanda walizungumzia jana kuhusiana na swala la mishahara takriban miezi miwili kwa wachezaji wao. Hili unadhani linakata morali au wachezaji tu inabidi wajitume wamalizane na hilo na wafate maslahi yao, lakini wakiwa wameivusha timu katika majanga?
kwa sababu mpira ni ajira za wachezaji. Sasa ni kama ajira, mshahara na familia, kwa maisha yetu. Ina maana sasa akili yako inakuwa unawaza nje ya kazi yako. Sasa ukiwaza nje ya kazi yako, sasa kazi huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kusaidia kwa kweli. Kwa hiyo kitu cha msingi sana mshahara kuliko mambo mengine. Na sio mshahara, sio za wachezaji pia zinasumbua wakati mwingine baadhi ya klabu. Ila hakuna kitu kizuri kama ukweli. Hamna mtu anayekubali kwamba hakuna kata. Kila mtu anajua shida. Na naamini hamna mchezaji alikuwa tajiri kwa mwanzo kwamba alikuwa tajiri, hamna. Kwa hiyo uvumilivu upo kwa wachezaji. Sema ukweli kwa viongozi ndio unakuwa mara nyingi haupo baadhi ya klabu.
Naam. Naam, Sefu, nasema kwamba mechi 9 ndio karibia tunamaliza msimu wa ligi na wachezaji wengi wanakuwa sokoni. Sefu, wewe umekuwa ukiwindwa na vilabu vingi kwa muda mrefu sana na mechi 9 ndio zimebakia. Vipi? Upo katika mpango wa kung'oka, unaangalia ndani ya nchi au unaangalia nje ya nchi?
Mimi kiukweli wangu nasema nashukuru Mungu mpaka sasa hivi, ila kitu kikubwa ambacho ninachosema siwezi kuweka wazi moja kwa moja kama naondoka au nabaki Lipuli, kwa sababu mkataba ndio namaliza sasa hivi, nikienda namalizia ligi na wachezaji na kazi yako lazima uangalie changamoto iliyopo, kwa sababu tunarudi kwenye ligi, lakini pia kuna mikataba ambayo imeshamalizika, ila tunafanya hisani, mfano kwenda kucheza ili mradi ukamalizia ligi, kwa sababu kutokana na namna hayo. Ila kitu cha msingi ambacho ninachoona mimi nikimaliza ligi hapa ndo nitajua wapi nitakapoenda.
Naam, Seif Karihe, shukran sana kwa kuwa nasi na nafahamu sasa baada ya changamoto hizi utakuwa Ushamaliza mambo ya ngazi mia pale, na sasa ngoja tuongee haya sasa na wachambuzi baada ya kusikia mtiririko yale yaliyotokea mkoani Iringa. Mkuu wa wilaya amezungumza mengi, lakini akaja akagusia swala la uongozi na uendeshaji wa timu, matatizo yaliyopo katika maslahi. Kocha naye kama ulimsikiliza vizuri, naye aligusa, alipita katika maeneo haya.
Kwamba itategemea
Mchezaji naye kapita humo humo, na tulisikia jana kwa Ndanda na baadhi ya timu ambazo sio zile timu kubwa kuhusiana na kile ambacho kinakwenda katika maslahi ambayo inaonekana kushusha morali wa timu.
na hilo sio jambo la kuficha kwamba Lipuli wamepitia kipindi hicho, hasa karibia ni nusu ya msimu. Ndio maana baadhi ya wachezaji pia waliondoka ile Januari, na tumemsikia juzi kati hapo Paul Nonga akisema naye anategemea mwishoni mwa msimu aondoke Lipuli, na nani Saliboko alikuwa bado kidogo aondoke hii Januari kama sijakosea. Kwa hiyo watu kwa sababu ya hali ya timu, mechi 9 wamepoteza kwa sababu ya hali hiyo. Sasa obviously management kutoka kuna issue, kwa sababu msimu uliopita walipata sponsors, walipata hela mpaka wakafika mwishoni mwa msimu wakacheza na finali ya Azam Sports Federation, albeit kwamba kuna either whether nini ni Matola au nini alikuwa ni mojawapo ya kuvutia watu sponsors au watu kujitokeza kuchangia, that's another matter. Kwa hiyo ni management kazi yao kuja kufidia. Kwa hiyo unaona, unaelewa kwa nini mzigo unatupiwa kwao, kwamba na issue ya hela bwana, wachezaji sio kazi yao kwenda kutafuta, ni kazi ya management. Kwa hiyo kazi iliyopo sasa ni kwamba okay, kuna tatizo hilo la fedha, yes, lakini ona sipo kwao, na kama alivyoongea nani ni career mwisho kwamba anatambua there's the BTV.
Nani Karie? Yeah.
Kazi ni kwa kuonyesha kwamba, kwa sababu obviously kama situation sio nzuri, unasema utataka uondoke, ujiweke sokoni. Obviously ukijiweka sokoni,
Na tugeuke hapa, manake tunasema kwamba si nao wachambuzi na kuna wachambuzi wengine wa nyumbani. Huyu Peter Madila wa Ukiriguru Mwanza, ukweli amesema ukweli, sio mimi niliyesema. Lipuli ni timu nzuri na yenye ushindani mkubwa sana, ila kwa mtazamo wangu wajitahidi angalau wapambanie hata kwenye top 5, waipambanie nao. Alafu Oslo Alfred wanakukaye, naamini watafanya vizuri kabisa. Swaga zile. Saif Slim Al-Sayum anasema yuko Sekenke hapo. Anasema hapo wanachotakiwa wakirudi waongeze juhudi kusudi wasishuke chini, maana itakuwa balaa.
Na mi again narudi pale kwamba na nani Fred na Azam FC
Lingine hii hapa, Lipuli Coastal Union have one thing in common. Hii itabidi niulize wachambuzi.
nini,
Wanasema Lipuli, Coastal Union, Azam FC that have one thing in common.
wote wana kitu kimoja. Yeah, hiyo
Ni nini hicho? Kitu gani ambacho timu hizi wanacho in common?
Ukiangalia hizi timu
Rashid usinidanganye lakini.
ndio nakwambia, yani ukizitazama hizi timu kwa maana ya Lipuli, Coast na Azam
kitu kimoja in common.
Kitu gani in common?
wamekuwa na wachezaji ambao wana madaraja ya kati kwa maana ya ushindani, sio? Na ndio maana ukiangalia Lipuli, idadi ambayo ukiangalia idadi unaweza kuona wachezaji watatu wamefunga takriban goli 21. It is not bad. Lakini kuna kitu kibaya. Lakini angalia Azam magoli ambayo wamefunga kwenye upande wa striking force, angalia Coastal Union magoli ambayo wamefunga kwenye striking force, utaona uwiano ambao unakuwa katika eneo hilo unakuwa ni mkubwa, lakini bado kuna kitu ambacho kinapotea kwenye hizi timu.
Basi tutarudi kwako. One thing in common, Jesse bado anatikisa kichwa na mimi bado natikisa kichwa. Nataka nijue kitu gani ambacho kipo sawa sawa kwa Azam, Lipuli na Coastal Union. Kimezungumzwa hapa na mshabiki ambaye ameingia ndani ya mtandao wetu wa kijamii, na wewe unaweza ukachangia kupitia mtandao wetu wa kijamii mada ya siku ya leo. Tunakwenda katika mapumziko. Tukirudi tutaanza kuichambua kwa undani kauli na taarifa ambayo ilitolewa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Naam, turejea ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Kama upo hewani na wewe hivi sasa, unaweza pia kuchangia yale ambayo unayo kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Nipo pamoja na wachambuzi Rashid Hamis pamoja naye Jesse Mukami. Kabla tujaenda katika mapumziko, niligusia wazi kwamba sasa tutarudi tuiangalie kwa undani taarifa, kauli kutoka kwa waziri husika wa Wizara ya Michezo, na yeye alizungumza mengi mengi sana leo hii. Lakini hebu tupitie yale ambayo tuliona kwamba yana mazito na mashiko ambayo watu wangekuwa wakijiuliza. Na la kwanza kabisa ni kuhusiana na uchumi ambao umekuwa ni mgumu kwa vilabu, lakini pia hata marefa ambao mara nyingi huwa hawalipwi.
Sisi wizara haraka kabisa tukaanza vikao vya kujiandaa.
Je, mkuu wa nchi akisema tunaanza wiki ijayo, sisi tutasema nini? La kwanza watambue kwamba vilabu vyetu vya michezo ya mpira viko hohe hae kiuchumi. Ule utaratibu wa zamani wa timu inatoka Songea kwenda Mara, Mara kwenda sijui Bukoba, alafu baadaye anakwenda Mtwara, hawataweza. Lazima tulitambue, kwa sababu hawana kipato, wamesimama, wanalipa wachezaji. Huwezi kusema sasa usikulipi wachezaji hawalipwi. Lakini pili, nikaomba kwamba kwa kweli tutakapoanza hii michezo, maana hii ni viporo vimebakia tu kidogo, kwa maana kwenye ligi zetu za mpira nafikiri michezo kila timu pengine michezo 9 au 10 hivi, tusiingie na yale makando kando ya nyuma. Kwa mfano, kuna tatizo ambalo mimi silifurahii sana, marefa hawalipwi. Safari hii tuliweke juu ya meza, pesa marefa iwepo, tusitokee tena kumalizia michezo ikaharibika huku mwishoni kwa sababu ya mambo kama hayo.
Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza tulilolipata, akizungumzia uchumi wa vilabu na kile ambacho wamekifikia, lakini pia marefa kutokulipwa ambalo yeye anaamini na wengi wanaamini kwamba linasababisha mechi zisichezeshwe katika kiwango sasa. Tuliona matukio mengi sana yakijitokeza wakati wa mzunguko wa kwanza.
Nafikiri hiyo ni moja kati ya indicate ya corruption, kuto kuwapa stahiki zao kwa wakati. Na ni kweli changamoto tumekuwa tuna experience kwa muda mrefu kwenye football ya Tanzania. Unakuta mtu anatoka kanda ya ziwa na kwenda kusini, alafu bado hajapata nauli, hajapata chochote, accommodation na kila kitu imekuwa tatizo, sio? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza kuona wanaweza kawa wanashawishika kuweza kuharibu rules za mpira wa miguu, lakini bado kuna vitu vya msingi katika mpira wa miguu. Unajua referee, inawezekana sisi kwetu tunachukulia kawaida sana, lakini nchi ambazo zishaanza kuendelea sasa hivi wanaanza kuajiri marefari kwenye ligi kubwa. Na bahati nzuri kauli ya katibu mkuu ilikuwa inaweza kuhamasisha kwamba marefari soon wanaanza kulipwa, lakini changamoto ya vilabu kusema kweli ya uchumi so far bado vilabu vitatu vinne ndio vinaendelea kusustain, lakini vingine zo full high, inategemeana na maji kubwa maji kubwa kujaa.
Tumeyasikia hapa kwa Lipuli na Ndanda. Lakini lingine ambalo limetoa mjadala mkubwa sana ni swala la hapa social distance. Social distance imekuwa tatizo sana kama sisi tunavyokaa huo umbali,
Si tuko sawa?
kwamba watu wanajiuliza hii social distance itakuwaje ndani ya uwanja ule. Manake mpira wa miguu, vikumbo, kona imekuja abesi abesi, lazima umshike mtu ucheze naye. Lakini waziri yeye amezungumzia swala la social distance na jinsi gani ambavyo linaweza likafanyiwa kazi ili mpira uendelee.
Kwa sababu hatuwezi kuamua sisi wenyewe tu, lakini bila kuhusisha vyombo vya juu ambavyo vinaangalia trend ya ugonjwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais na uhakika ameliona hilo na kuruhusu sasa kwamba kuanzia tarehe 1 mnaweza kuendelea. Katibu mkuu wangu amesharuhusu kwamba kila vilabu visikae sasa kusubiri tarehe 1, vianze mazoezi, lakini kwa kuzingatia social distancing, kwa kuzingatia masharti yale yale ya afya. Na wanaendelea kukaa, kuna mambo kadhaa ambayo lazima wayafanyie kazi hata wakiwa uwanjani. Vijana wafanyeje? Kwa mfano mimi nitatoa mifano michache ambayo mimi na uhakika tunachukulia hatua. Ile kawaida tunamwona mchezaji mpira akichoka kidogo, mate amekauka. Wengine tumecheza mpira unatema mate tu, ni kawaida Ulaya hapa. Tujaribu kupunguza kidogo hiyo.
Jesse, unajua wewe ndio unalichambua hili, lakini sasa foul lazima tuweke ukuta.
I know. Yani hapo.
Social distance lakini alizungumzia hapa.
Yani labda asema unafuata protocol kama wanazo establish kwenye hizo Bundesliga, tumeona sasa hivi wapi La Liga, lakini wote walianza kwamba kabla hawajarudi mazoezini wachezaji wote walipimwa, alafu then wale ambao wanakutwa na ugonjwa wanatengwa pembeni, wale wengine wanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kama ikianzishwa hivyo, then unaweza kusema ndio kwenye mazoezi ndio introduction kwamba social distances mnaanza kidogo dogo, wiki ya kwanza labda ni watu wanne, alafu ndio mnakaa mbali mbali, walikuwa wanaingia watu wanne sasa hivi, baada ya masaa mawili watu wanne wengine, mpaka mnamaliza timu nzima. Then baadaye wakaanza kuintroduce kuruhusu, kama ulivyosikia La Liga juzi, watu 10 kuanza kufanya mazoezi kwenye makundi makubwa zaidi, kuruhusu hizo contact kuanza kufanyika, kwa sababu mazoezi ya mpira bwana proper, wana mazoezi proper ni wakati unaruhusu kuna Contact. Na wakati kuna contact ndio wanasema wanashauri mtu hapo angalau hata wiki 3-4 na kuendelea. The more anavyoweza kuruhusiwa kufanya mazoezi hivyo, then ndo anapata proper nini, anatengeneza fitness halisi, tofauti na hiyo ukimwambia akae pembeni hivi. Kwa hiyo kazi ipo jinsi gani ya kuweza kutoa maelekezo, lakini kama mara kwanza ilikuwa wanatoa Januari Juni 1 wataruhusiwa kucheza, ilikuja kana kwamba katika namna yote kikamilifu yake piga vikumbo, lakini it seems kwamba kuna hizo protocols za kuweza kuadhere. Na mwishoni kwenye issue ya uwanja anavyosema kutema mate, okay, that's ni issue, ni kweli sana wachezaji mate anakuwa mazito, mtu anaamua kutema, lakini kuna vitu ambavyo people wana mpaka sasa hivi vinahojiwa, wanasema ni busara yake.
Yeah.
Ukishapima umeruhusu waingie uwanjani, wakati wa kufunga asikae, asikimbiliane pamoja, si ndio? Lakini kwenye kona tunashikana, tunafanya nini?
So, hapo hapo subiri.
Ndio, je, haiambukiziki hapo
Hilo hilo swali lako na kurudia na swali zuri sana. Umesema katika kona kuna kushikana.
kwamba tunashikana,
Naam, katika hili ambalo Jesse ameligusia hapa pia waziri alilizungumzia masuala ya kushikana. Hebu tumsikize mheshimiwa waziri alizungumza vipi katika hili.
Kafunga mwenzako, basi wote mnarukiana pale, mnaweka mpaka kamlima.
Utamalizia wewe katika.
Sio muda huu wa kufanya hayo. Kupigana mikono wakati wa ukaguzi ule, kushikana shikana. Sasa tusifanye hivyo. Na kwa hiyo wapo wataalamu wetu wanafanya hiyo kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wataalamu Wizara ya Afya kutengeneza ya mazingira. Lakini mimi kwa msingi tu nilikuwa nataka kusema kwamba mapendekezo aliyoniletea makuu, ili tusipigiwe sana simu, ni kwamba hebu tufungulie michezo kwa tahadhari kama mkuu wa nchi alivyosema. Kwa hiyo tunaruhusu ligi nne. Ligi nne tu kwa kuanzia tu, kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili.
Naam, umesikia hilo. Ile point yako ulikuwa unazungumza.
watu wasishike.
Yeah.
Yeah, amesema watu wasivamie. There's only one league, ligi moja tu ambayo nimeona wanaongelea kwamba kwa nini hivi vitu ni muhimu. La Liga wamesema hivi kwamba kama mchezaji akipata kwenye ile proposal walioitoa ambao bado shirika la mpira la Hispania lenyewe halijapitisha yet, lakini kama mtu akija akipata corona baada ya mechi, watatumia system yao ya nini zile ya video ku analyze kama huyo mchezaji watu waliokutana nao yupi amekaa naye angalau kwa mkutano wa karibu angalau dakika 5.
Na video.
Kwa naamini kama amekaa kuanzia dakika 5 kuendelea, amekuwa na chances kubwa ya kuweza kuambukizwa. Kwa kama unafikiri kwa basi maana yake there must be research kutoka kwa lazima kuna utafiti ambao umethibitisha unavokaa na mtu muda mrefu the more kuna nchi nyingine kwa dakika 15. Kwa hiyo that makes sense. Basi angalau kwamba mtu punguza muda unakaa naye na mtu karibu, kwa usimrukie kama anapofunga. Kwa in that sense, whether sasa kama michezo mingine, sasa kuna michezo kama tennis ambao watu wanakaa mbali, kwa nafikiri labda mheshimiwa waziri labda angeweza kulitafakari hivyo table tennis, michezo ambayo watu hawagusani.
Tutaliomba mwishoni.
Ya, kwa sababu honestly ukisema tu mpira ambayo
Kwa sababu najua wewe una golf club zako bado unataka kuzitumia. Jesse amezungumzia hayo na ni kweli kwamba kuna michezo mingine ambayo watu hawagusani kabisa ambayo nadhani pia Mheshimiwa Waziri anaweza kaliangalia. Lakini kubwa ilikuwa ni kwamba kuna michezo ambayo inahitaji wawakilishi mwakani na bingwa lazima apatikane katika ligi ambazo zilikuwa zinaendelea. Katika swala hili la michezo kukamilika ili wapatikane wawakilishi na mabingwa, Mheshimiwa Waziri amegusia nini?
Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo, lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika. Ni vizuri sana tukipata wote wanne. Sasa likaja swali, je, hizi timu zitasafiri? Tukasema zikisafiri hizi timu itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuteue vituo viwili kwa timu hizi kukaa. Tumeteua Dar es Salaam kuwa kituo cha kwanza ambapo viwanja vya Chamazi, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa vitatumika. Lakini uwanja wa Taifa nimewambia, nimetoa tahadhari, utumike kwa uangalifu kwa kuzingatia taratibu za kitaalamu ambazo tunazijua. Ule uwanja hauwezi kutumika kwa michezo mitatu, zaidi ya michezo mitatu kwa wiki. Ni ghali sana ku maintain viwanja vya nyasi kama hivyo. Lakini viwanja hivi vingine Tunaweza kaamua Uhuru pale mechi zikapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 4 tunavyotaka, lakini sasa pale kuna giza kidogo, itabidi iwe mwisho saa 12. Lakini Chamazi vile vile nyasi zinaturuhusu kucheza muda wote. Kwa hiyo hizi mechi tutazimaliza vizuri sana. Kituo cha pili tulichokichagua ni Mwanza, tutumie Kirumba na Nyamagana. Sasa Dar es Salaam tumesema wabakie wenzetu wa ligi kuu na ile Azam Federation Cup, hii ligi yao nayo ibakie Dar es Salaam. Mwanza ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.
Ndefu zitakuwa zimepungua kidogo. Mimi ni furahi kwamba game zitapigwa pia Dar es Salaam. Wale wa ndefu itabidi wabaki hapa hapa, ukiwe mmoja wapo wewe mmoja Rashid. Na tumemsikia hapa Mheshimiwa Waziri
Haiwezekani.
Haiwezekani kwamba utasafiri au
akizungumzia kuhusu viwanja ambavyo vimepangwa vya ligi vitakazochezwa hapa Dar es Salaam na vile ambavyo vitachezwa Mwanza kufuatana na madaraja, lakini na tahadhari ambazo waliziona ili hayo yaweze kutendeka.
Nafikiri kutokana na tamko la Mheshimiwa Rais limejaribu kuanalyze vitu vingi, na bahati nzuri Mwakyembe ni moja kati ya wizara ambayo wanahusika moja kwa moja nini cha kufanya, na hata TFF na bodi ya ligi walikuwa wanategemea kutoka matamko kutoka kwao nini wafanye, sio? Kwa hiyo wamegawa kwenye vituo viwili, kwa maana ligi daraja la kwanza na la pili itachezwa upande wa Mwanza. By the way, Mwanza daraja la kwanza kwa kuna kituo kule, sio? Nakumbuka kituo kundi group A ilikuwa kule.
Gambino.
Na hii group nyingine ambayo itachezeka Dar es Salaam. Hii nafikiri mantiki hasa hapa sio kuangalia mengi ambayo yanaupelekea mchezo wa mpira kuchezwa, ila kubwa ni kuangalia wanamalizaje ligi na kuangalia maandalizi ya msimu unaokuja. Yani inawezekana ukawa una hoja nyingi za kwako za msingi, unaweza ukaenda mbali kwa utafuta kanuni na vitu vya namna kama hiyo, lakini hiki ni kipindi cha mpito. Kwa hiyo watu wengi wanatazamia ni kwa namna gani wanaweza kurejesha burudani ya mpira wa miguu ili kuweza kuona wanatii ile kiu ya Watanzania wengi na kurejesha mahala sahihi. Nafikiri ni kweli Mheshimiwa Mwakyembe amezungumza jambo jema sana. Vilabu vyetu sisi vingi vina struggle namna ya kuweza kupata rasilimali fedha. Wadhamini wamekuwa sio wengi kwenye vilabu, na hata kama vilabu kadha ambao wanajitokeza sio fedha nyingi ambayo inajitosheleza kuweza kurun team katika season nzima. Kwa hiyo wamekuwa na wakati huo mgumu, lakini naamini kwa kipindi hiki kifupi, kwa tamko hili la serikali, manake watawajibika sasa kuweza kuona bodi ya ligi na TFF wanawezaje kuhitimisha hii ligi, afu then watakuwa na mikakati mingine ambayo itakuja kutoa fursa zaidi kwa vilabu kuweza kujipanga vizuri, na inawezekana kuna baadhi ya mafungu pengine labda vilabu wanavyo, wakawa wanajaribu kuminimize mambo yao na inaweza kuwasaidia kuanzia kwenye season inayokuja, lakini kubwa ni kuangalia unawezaje kuepukana na hiki kimbunga cha timu nne.
Ndefu upangwa na Mungu. Na sio Filipo. Sio Filipo, si ndio? Lakini kuna swala ambalo Jesse na Rashid hapo tulimsikia waziri akizungumzia, na wengi wakijiuliza kwamba watu wanaingia kule ligi nyingine wamezungumzia kuhusu vipimo. Sasa kutakuwa kuna vipimo vya namna gani na vipi unaweza ukaepuka fitna katika hivyo vipimo ambavyo vitakuwa vinawekwa ili kuepusha wengine wasifanywe hujuma kabla ya mchezo?
Wachezaji wote kabla ya kuingia uwanjani watapimwa joto, utaingia ndani, yule mwenye joto lilozidi ndio anaweza kukaa pembeni. Lakini nimetoa tahadhari pia kwamba kwa sababu mpira una mambo mengi sana, watu kufanya mambo ya ajabu kule. Wanaweza watu wakawa wanamuogopa namba 9 au 10 wa timu fulani, jamaa kabisa akasema huyu ni 42 akae pembeni. Sisi BMT tutakuwa na sisi na katochi ketu, ikitokea naye anakuja kuthibitisha. Hatutaki huku umaliziaji huu wa ligi zetu uingiliwe na uhuni uhuni. Tusingependa. Huwezi kujua, unaweza kusikia tu kwamba Kagere, no, una 40 wewe, kaa pembeni. Morrison, ayayayaya, una 41. Sasa hiyo hatutaki tufike huko. Ndio maana nimewaambia wachukue tahadhari. Mimi nawahakikishia tutajibu maswali yote.
Inabidi iende hivyo kwa sababu ni wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inaweza kuonekana kwamba kuna mtu hatari katika timu fulani, kikwazo. Maana mambo ya kadi tena anaweza kawa hajapatikana kwenye kadi, lakini kumbe kuna kipimo kikapigwa chui, ikaonekana kwamba huyu jamaa anajua ataambukiza watu, anakaa pembeni. Amezungumzia hilo waziri.
Kweli, yaani soka kivyetu vyetu, soka letu kivyetu vyetu.
Kitu vyetu.
Yaani hapo at least imetengenezwa sheria, taratibu ambayo ina reflect mazingira halisi. At least hajidanganyi kwamba hivyo vitu vipo. Labda swali tu mtu atauliza la kwanza, aliyepima wa kwanza ni nani? Mpaka nyie mnamhofia kwamba atakuwa na mapenzi, baraza la michezo lije lihakikishe kama huyo mtu anayetolewa ni mwingine. Kwa hiyo maybe labda unaweza ukaepusha hiyo, wakaja apime ni baraza la michezo straight up kuhakikisha kabisa kwamba hivyo vitu
Kwa inawezekana kwa kuna vipimo tofauti tofauti. Umepima na cha kwako, wanakuja baraza kuhakikisha na cha kwao.
chako nakwambia, si ndio hapo kama mtu hatari. Na obviously you'd think that kwa mpira wa Tanzania bwana, it's not beyond uwezo, so nje ya uwezo wa watu kufikiria kufanya hivyo. Kwa at least amelitambua hilo, lakini unaomba Mungu vitu vya namna hivyo sio kwamba tuje tukutana navyo eti wachezaji bora, kila mchezaji bora ukuta mchezaji bora timu hii ni ana alikuwa na corona, mchezaji bora timu hii alikuwa na corona.
Kononga asicheze tena, asichukue kile cha adhabu.
Na it means like that, yeah, most probably it means like that kwamba ingekuwa mtu basi timu ya nyumbani labda ndio ingeweza kuwa inapima, lakini nadhani pia kwa kucheza huku kwenye eneo kama hili ili yani kufanya kwamba kituo kiko da, you'd think vitu vya namna hivyo vingepunguzwa, na pia kwa sababu pia ni mechi ziko live, kwa hiyo at least pia itaenda kuchukua, yani itafanya fitna nyingine hizo ambazo tunazozihofia pia zipungue zaidi. Pia by the way, just kuna research inathibitisha by the way, mtu akiwa nyumbani mbele ya mashabiki, uwezekano wa referee kupendelea nyumbani ni mkubwa sana, lakini wakagundua ushawishi mkubwa unatokana na presence ya mashabiki. Hasa since ikichezwa hapa timu nyingi na since mechi hazipo kwenye mashabiki, kwa hiyo pia itapunguza uwezekano wa mtu kulalamika.
Yaani ninachokipenda ni kwamba unazungumzia kitu ambacho baada ya muda ndio kile kile ambacho nitaka nielezee kuhusiana na waziri alichoongelea. Kwa issue ya mashabiki imezua mjadala mkubwa sana. Lakini kwangu mimi huwa naona kwamba pamoja na issue ya mashabiki kuzungumziwa kwa jinsi kubwa sana, mashabiki wengi wana enjoy wakiwa wamekaa nyumbani kuangalia replays ile, kuangalia yale magoli yanavyorudiwa rudiwa baada ya kulikosa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini waziri amezungumza swala hili la mashabiki.
Turuhusu watazamaji, ilikuwa swali lingine hilo. Tukasema best practice duniani kote ambako wenzetu wameanza tayari, wamezuia watazamaji, kuzuia misongamano. Wataalamu wa soka huko wanasema soka ina matatizo, unajua inaweza kupigwa cross pale ikafungwa goli wakakumbatiana watu zaidi ya 40. Sasa inakuwa tabu. Kwa hiyo na rais wetu anasema tufungulie, lakini kwa tahadhari. Tusije tuka abuse. Unajua hii ruksa aliyotoa mheshimiwa, tukaleta tena mambo mengine. Sasa na sisi tukasema pengine kwa kipindi cha mwanzo tuwaombe sana mashabiki wa soka, pengine hebu mturuhusu wacheze kwanza hawa bila mashabiki, lakini wataingia viongozi wa klabu, tutaweka idadi ya namba, wataingia wachezaji wote na wale wa ziada, reserves. Lakini vile vile kila timu tutairuhusu iwe na idadi kadhaa ya washangiliaji. Yani kwa mfano mwenye ngoma nini ile kidogo kuwepo na sio kimya kabisa kama msiba, angalau piga piga ngoma pale, kwa tuangalie idadi 10 au 20. Nao tutawahakikishia kwamba pia magoli yakifungwa sasa kukumbatiana hakuna. Kwa hiyo tutaweza kuwaweka wakatawanyika, wengine wakawa upande wa pili, piga piga ngoma angalau kwa mbali. Wenzetu tunaocheza pale wajue kwamba kuna watu wanaoangalia. Lingine.
Sijui hata niulize swali gani, lakini kuna wekundu Terminal sijui hapa kuna wale wa Mtogole pale.
Lile nyago lile nyago la Mtogole.
Sasa wanasema tu kwamba mashabiki kuna ngoma zinaweza zikaruhusiwa. Sasa pia mahesabu idadi ya watu ambao wanapiga ngoma wanaruhusiwa.
Na process ya kuwaleta mapema pia wapimwe kabla hawajaruhusiwa na wenyewe. Yani hapo hiyo jinsi.
Amezungumza swali la mashabiki na mmeweza kuliangalia kwa undani.
Yeah.
Nafikiri sio jambo geni, unajua.
Watu dunia nzima ilikuwa inataka kuona Ujerumani wanafanikiwaje, sio?
Ndio.
Na still bado Ujerumani ni a good example katika nchi ambazo zinaendelea kufuata nyuma yake, sio? Kwa hiyo analozungumza Mwakyembe, Ujerumani wametoa idadi ya watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye kiwanja, sio?
Bila mashabiki 322.
Yes, 322, sio? Maana yake inawezekana sisi tukaangalia ile idadi ya watu 322, je, wanapatikana katika mpira wetu wa kawaida? Yes, kama yes, inahusisha watu gani?
Inahusisha watu gani?
Media, umeelewa? Kwa maana ya ile benchi zima, watu sahihi ambao wanatakiwa kuingia kwenye mpira. Jesse anapenda sana tu doping, unaelewa?
Kupima pima hivi.
Wale wa kupima wale Ujerumani wamewaweka wa kupima na watu emergency.
Unaelewa? Kwa hiyo inawezekana tukaanzia sisi hapo kwenye 322 tukaona yes, ni group gani nyingine sahihi. Okay, sawa, tukaruhusu idadi ambayo sio tu ile social distancing. At least tukawa tuna idadi fulani ambayo haina madhara wala haidhuru. Nafikiri kwa bahati nzuri kuna huo umoja wa hizi wizara, Wizara ya Afya, Wizara ya Michezo, TFF, Bodi ya League. Manake hii ni good combination ambayo inakaa inaangalia, na bahati nzuri yes, no.
Hata wizara ya mambo ya ndani kwenye mambo ya ulinzi, maana kuna watu wanaweza kaamua tu kuja kuingia wewe.
Yes, na bahati nzuri ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Kasongo, nafikiri ni CEO, yes, CEO alisema ndani ya siku 2-3 hizi wanaenda kufanya semina ya namna ya kuweza kujikinga na corona, wakati timu zimepewa go ahead ya kuweza kutrain na nini na nini na nini.
Yeah. CEO wa Bodi ya Ligi Almas Kasongo.
Maana yake baada ya wao kuweza kumaliza hiyo training watakuja sasa, watasema bana, tutakaa hivi, tutafanya hiki, tutafanya hiki. But sio kitu kibaya sana kuiga mahala ambapo tunaona tayari wale walishafanikiwa na kuweza kujaribu kupita njia zile zile, kwa sababu tusijiongopee kwamba corona imeisha. Hapana, inawezekana kama alivyozungumza Rais Magufuli kwamba inawezekana tukaendelea kuishi na ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakiendelea kuishi, sio?
Alitoa tahadhari kubwa kwamba tahadhari zote za Wizara ya Afya ziweze yani zile kauli ambazo zinatolewa na wizara husika ziweze kufuatwa.
Yes, kwa hiyo yeah, kwa hiyo
Lakini concern yangu Jesse, toka tumeanza tumeangalia issue ya Lipuli kuja huku chini. Vilabu. Tumeangalia wachezaji wako maeneo tofauti. Mwingine yuko Zanzibar, mwingine yuko Shinyanga, mwingine yuko nje ya Tanzania. Kuna wengine wana wachezaji wao ambao wamerudi katika nchi zao. Na nafahamu kwamba kisheria bila shaka sasa hivi mambo yamefunguliwa pale. Lakini kulikuwa kuna sheria ya kukaa siku 14 kabla ya kwenda kujiunga na kila kikosi.
Siku 14, yeah.
Sasa hivi vilabu kwa kauli hii, maana ni ruksa sasa, yani iko vizuri tu. Sasa ruksa imetolewa. Wanatakiwa waanze kufanya nini kuanzia muda huu ili kwenda na wakati na wachezaji waweze kuwa pamoja?
No, the first thing utafikiria ni kwamba kukusanyika kwa hao wachezaji, watu waliokuwepo mbali, kama ni since issue ni da management kwanza waende wafanye, watafute jinsi gani hizo logistics watafikia wapi, kwa sababu nadhani ni kazi yao. Sidhani kama ni bodi ya ligi au TFF imewapangia kila timu.
Nafikiri ndio hivyo katika siku mbili hizo watakachokiangalia.
Exactly. Sasa kwa muda huu you come and do survey yenyewe wenyewe kwamba mnapendelea mfanye mpate wapi, alafu wachezaji wenu ndio mwanze kuwakusanya, bwana, mkija da mje mfikie hapa, kwa sababu ni mbaya kuambia tu bwana njooni, wanakuja kukaa wapi? Unajua, kwa timu ambazo makao yao sio makazi yao sio Dar. That's the first thing nadhani. Then wakifika hapo, kama kuna process ambazo watakuja kupewa issue za kupima, kwa sababu hizo sehemu mtakaa wapi, mtafanya mazoezi wapi, those things mnabidi kila timu nadhani itabidi ipambanie. Ukisema msubirie TFF igawe au bodi ya ligi au nini, nadhani ndio hapo inaweza katokea, oh, mlituonea mkatupa sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo hivi vitu inakuwa ni bora uwape watu uhuru, anayeweza apambanie, atakayepata pazuri afanye mazoezi yeye mwenyewe, ataifanya maharaka zaidi, atakaitumia. Kama unataka kukaa kwenye hoteli ya shilingi 5,000 kaa, kwenye hoteli 15,000 kaa, anayekaa anajimudu, wape that uhuru. Ukipangia hivi vitu ndio unaweza kusababisha lawama zaidi. Kwa I think so that would be the thing kwamba waje waamue vitu gani, sehemu gani wanaenda kukaa mazoezi, then waambie wachezaji gani wanakuja kuja other than that.
Unajua Jesse, mimi cha kwangu ni kipi kinachonifurahisha zaidi ni kwamba for the first time, pamoja na ugonjwa huu ambao hatukutegemea utakuja, kuna kitu kikubwa nimejifunza. Niulize kitu gani?
Kitu gani?
Kwamba mara nyingi watu wamekuwa wakilalamika kwamba katika mechi za mwisho za ligi watu wanapanga sana matokeo.
Yeah.
Lakini sasa mechi zote zitakuwa zinaangaliwa. Seif Karihe kaongea hapa.
Zipo live.
Yaani mechi zote zinaangaliwa, zote ziko live. Yaani ndio uzuri wa Azam TV.
No.
Mechi zote zitakuwa zinaenda live.
Live.
Sawa?
Yeah.
Yaani mechi 2, 3 3, yani kwa msimamo huu tunaokwenda nao unauona hapa wakati mimi naendelea kumalizia haya kwamba tunapokwenda wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, na unaweza ukaangalia kwenda chini hapa wamepishana watu pointi zao unaziona zilivyokaa, yani 20, yani
3. Kuanzia wapi?
Wa
Kuanzia
lakini
9.
Mwadui 12.
kikubwa zaidi ni kwamba mwaka huu hatutasikia ile mechi haikuonyeshwa ndio refa alipendelea sijui nyumbani.
Kuanzia 12 hapo. Shwa, ndio maana tumekundwa.
Safari haitakuwepo.
Naam.
Yeah.
Hamna giza la kuweza kusema utatoa ruksa.
Basi twendeni nyumbani ndugu zangu, tayari kauli ya rais imefanyiwa kazi, tusubiri michezo mingine. Tunaomba golf, table tennis, volleyball na sisi turudi kwa sababu hatugusani sana. Asante sana mheshimiwa. Shukrani sana.
Haina maneno.